Kĩgongona gĩkĩ mũno.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Nataka kuleta neno la Mungu linalonena kuhusu the final word of God,
Nĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugo kĩa mũico.
usemi wa mwisho wa Mungu.
Kiugo kĩa mũico kĩa Ngai
Na katika maisha yetu kama Wakristo
thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũrĩ Akristo,
tunafaa kungoja usemi wa mwisho wa Jehova.
nĩ tũbatiĩ gweterera kiugo kĩa mũico kĩa Ngai
Katika maisha yetu ya kuokoka tunafaa kungoja usemi wa mwisho.
thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kũhonoka. Nĩ tũbatiĩ gweterera kiugo kĩa mũico.
Tunaweza kuwa tumesikia usemi mwingi wa wanadamu
Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ ma andũ a gũkũ thĩ
na tunasikia ni kana kwamba tunaweza fika mwisho, no nĩndoka gũkwĩra ndũgakinye mũico na ndũgacoke gũkua ngoro.
na tũkona ta tũkinyĩte mũico, lakini nimekuja kukwambia usifike mwisho, usife moyo,
Ni kwa sababu kuna Jehova aliye mbinguni ambaye ako na usemi wa mwisho.
nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wĩ matu-inĩ ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũico.
Inaweza kuwa umenyamazishwa kwa muda mrefu, unajaribu kusimama imara, lakini unasikia ni kana kwamba unaanguka kwa sababu umeishi kunyamazishwa.
Tokorwo nĩ ũkirĩtwo ihinda-inĩ iraya, nĩ ũregerete kũrũgama, ũkaigua ta ũragwa nĩ tondũ ũtũrĩte ũkirĩtio.
Lakini maandiko inasema ya kwamba kuna mtu mmoja katika maandiko, jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo.
No maandĩko nĩ marauga ũũ, kwĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etagwo Batimayo, nĩakiragio mũno,
Alikuwa akinyamazishwa sana, alikuwa akiomba usaidizi.
nĩahoyaga ũteithio.
Maandiko inasema ya kwamba Bartimayo alikuwa akiketi pale kwa lango akiomba msaada, asaidiwe na wanadamu.
Maandĩko makauga ũũ, Batimayo nĩaikaraga thĩ harĩ mũrango-inĩ atũra hoya msaada nĩgetha ateithio nĩ andũ a gũkũ.
Wakati aliona Yesu akipita, naomba tusomee kitabu cha Yohana 9, Yohana 9.
No hĩndĩ onire Jesũ akĩhĩtũka. Tũthome gĩthũngũ ibuku rĩa Johana 9.
Tunasoma na Kizungu cha tafsiri.
Nĩngũthoma na Gĩthũngũ.
Yohana 9 mstari wake wa kwanza inasema hivi: As Jesus was walking along, he saw a man who had been born blind.
Johana 9 kahau 1.
His disciple asked him, "Teacher, whose sins caused him to be born blind? Was it own or his parents' side?" Jesus answered, "His blindness has nothing to do with his sins or parents. Sin is blind. He is blind so that God's power might be seen at work in him." Verse 4. As long as it is a day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. Verse 5. While I am in the world, I am the light of the world. Verse 6 inasema hivi. After he said this, Jesus spat on the ground and made some mud with a spittle. He rubbed the mud on the man's eye and told him, "Go and wash your face in the pool of Siloam." Bwana Yesu asifiwe.
Basi Mwathani arogocwo.
Hata alipokuwa akipita alimuona kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi Mwathani arogocwo.
Tumeona katika maandiko haya ya Yohana 9, Yohana 9
Tuona maandĩko maya thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 9.
kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wake wa 7.
Kwanjĩrĩria hau kamũhari ka mbere nginya hau 9.
Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika maandiko haya, jina yake alikuwa akijulikana kama Bartimayo.
Maandĩko marauga ũũ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa maandĩko maya rĩtwa rĩake mamenyekaga ta Batimayo.
Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu.
Basi maandĩko makauga ũũ, mũndũ ũyũ aciarĩtwo mumu.
Wanafunzi walikuwa wakidhania ya kwamba kuna mmoja aliyetenda dhambi katikati yao,
Andũ nĩ meciragia okorwo he mũndũ wekire mehia gatagatĩ kao.
ndiyo maana akazaliwa akiwa kipofu.
Nĩkĩo mumu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Basi Mwathani arogocwo.
Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakamuuliza Yesu, katikati ya hawa na wazazi wake.
Basi maandĩko makauga ũũ, gatagatĩ ka mũndũ wake, Mwathani arogocwo,
Bwana Yesu atukuzwe. Katikati ya huyu na wazazi wake, na wazazi wake nani ametenda dhambi?
gatagatĩ ka mũndũ ũyũ na aciari ake na ekĩte mehia.
Biblia inasema
Maandĩko marauga ũũ,
hivi wapendwa, ya kwamba wakakuwa na wasiwasi na wakamuuliza Yesu, huyu mtu tumeishi kumwona kwa lango.
maandĩko marauga ũũ, basi magĩkorwo na wasiwasi na makĩũria Jesũ, mũndũ ũyũ tũtũrĩte tũmuonete harĩa ũguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaishi kumwona kwa lango akiomba msaada.
Tũkoretwo tũmuonete mũrango-inĩ akĩoya mũcaada, makĩũria Jesũ, mũndũ ũyũ aciarirwo na mehia, nĩwe wekire mehia kana nĩ aciari ake?
Wakamuuliza Yesu, huyu mtu alizaliwa na dhambi? Ni yeye alifanya dhambi ama ni wazazi wake? Yesu akasema hivi, katikati ya huyu na hata wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini alizaliwa hivi ili kazi ya huduma, ili kazi ya injili iweze kuendelea.
Jesũ akiuga ũũ, gatagatĩ ka ũyũ ona aciari ake ona matiekire mehia, no aciarirwo ũũ. Ũyũ nĩ wĩra wa ũtungata, ũyũ nĩ wĩra wa injiri, nĩgetha ũthiĩ na mbere.
Ningependa kuambia mpendwa, haijalishi siku ambazo ambayo imekuwa kwenye giza, maandiko inasema Yesu ndiye mwangaza.
Nĩndoka gũkũmwĩra gũtiramakania ũkoretwo wĩ nduma-inĩ, maandĩko marauga Jesũ nĩwe ũtheri.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani arogocwo.
Bartimayo alikuwa ameketi pale kwa lango, akasikia ya kwamba kuna mwana wa Mungu anapitia maeneo aliyokuwa ameketi pale tũrekeire Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Bartimayo aikarĩte thĩ, akĩigua Jesũ nĩakĩhetũka itũũra-inĩ, akĩigua Jesũ akĩhetũka itũũra-inĩ, o ta ũrĩa tuoka kuonĩrĩra atĩ Jesũ itũũra-inĩ, oka itũũra-inĩ nĩagarũraga mũndũ.
Bartimayo aikarĩte thĩ harĩa mũrango-inĩ agĩthikĩrĩria kwĩna mũndũ ũrahĩtũka kwa harĩa aikarĩte. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko anasema kwamba wakati Bartimayo alikuwa ameketi akasikia Yesu anapita katika jiji, akasikia Yesu anapita katika jiji. Kama tumekuja kwa kusema Yesu yumo katika hili jiji, akuwa katika jiji, anabadilisha, akiwa jiji anabadilisha mtu, anabadilisha
Jesũ itũũra-inĩ nĩagarũraga mũndũ, agacenjia mwanake, mwanake wanyua njohi agĩũka kwĩ Jesũ nĩagarũragwo agatuĩka kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
kijana alikuwa anakunywa, akikuja kwa Yesu anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Maandĩko marauga Bartimayo nĩaikarĩte harĩa kĩhingo-inĩ akĩanĩrĩra, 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 akiuga atĩrĩrĩ, Jesũ, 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 mũrũ wa Daudi, nĩngwenda ũhonio.
Maandĩko yanasema Bartimayo alikuwa amekaa katika ile lango, alikuwa anatoa sauti, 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 anasema ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, nataka uponya.
Etire Jesũ, makĩmũkiria, makĩgeria kũmũkiria.
Alipomwita Yesu ananyamaza. Wanajaribu kunyamazisha.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ kũrĩ na andũ ũmeraga nĩ ũkũhonoka, magagũkiria, magakwĩra tũrĩ raha.
Kuna watu na wapi utawaokoka, utaokoka, wanakunyamazisha, wanakuambia tukule raha.
No rĩu ngwenda gũkwĩra kĩrĩra volume tũrĩa Bartimayo ongereire thauti akiuga atĩrĩrĩ, mũtikũngiria na thĩna, mũcoke mũngirie ngĩenda kuona Jesũ.
Nataka kukuambia kama Bartimayo aliongeza sauti, anasema ya kwamba hamtaninyamazisha, alafu mnyamazisha nikitaka kumwona Yesu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndũgũkirio njohi-inĩ, na watua gwĩka kwĩ Jesũ ũkirio.
Utaonyesha pombe, ukikuja kwa Yesu nyamazishwe.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũirĩtu reke ngwĩre, okorwo kwĩna kũndũ ũngĩrũgama wega nĩ rĩrĩa ũkwanĩrĩra uge atĩrĩrĩ, Jesũ nĩwe, Jesũ nĩwe, Jesũ nĩwe ũngĩnjenjeria mũtũrĩre, Jesũ nĩwe ũngĩndeithia.
Alafu nikwambie kama kuna mahali unastahili kusimama vyema au usitoe sauti, useme ya kwamba Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye anaweza kubadilisha maisha. Yesu ndiye anaweza kusaidia.
Ndigũteithio nĩ sponsor, niĩ ngũteithio nĩ Jesũ.
Usisaidiwe na pesa, hataki usaidizi, saidiwa na Yesu, saidiwa na Yesu.
Haha nĩngũteithio nĩ Jesũ. Bartimayo nĩamenyire andũ aya matingĩndeithia, ndoima kĩhingo-inĩ, ndauma harĩa kĩhingo-inĩ, matirĩ mandeithia, nyuma kĩhingo-inĩ.
Bartimayo alijua watu hawa hawezi nisaidia, hawakupata pahali pale, nimeishi katika lango, hawawezi nisaidia, nimeishi katika lango, na nikitafanya nitatoa sauti ili Yesu aweze kunitoa mahali hapa.
Rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kwanĩrĩra nĩgetha Jesũ andute haha. Nĩndĩrona Bartimayo tondũ ndarĩ na maitho, aikarĩte ũguo handũ tĩri-inĩ, endaga bakũri, akĩoyaga 10, akĩoyaga 50, no nĩacemanirie na mũndũ ũrĩa wamũheire kĩndũ kĩ goro gũkĩra gakũmi, gũkĩra 50.
Bartimayo anakuwa na macho, alikuwa amekaa hivi hapo mchanga, akiwa na bakuli, alikuwa anaomba pesa, alikuwa anaomba pesa, lakini alipatana na mtu ambaye kitu ya dhamana kuliko 10, kuliko 50.
Nĩ kũrĩ na ũmwe wamũheire gabakũri-inĩ gabakũri-inĩ gake rĩ, ndaikĩirio kĩndũ, no ngoro-inĩ yake agĩikĩrio kiugo, kiugo kĩa Ngai gĩkĩmuonia.
Kuna mmoja alimpea bakuli yake, bakuli yake aliweka kitu, lakini katika roho yake akawekewa neno, neno ya Mungu ikamponya.
Kiugo kĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ, Jesũ Kristo rĩrĩa aiguire agĩtwo, agĩũka, agĩkora Bartimayo aikarĩte thĩ.
Neno ya Mungu inasema kwamba Yesu Kristo aliposikia akaitwa, akakuja, pata Bartimayo alikuwa amekaa, akasema ya kwamba huyu lazima aponywe.
Ũyũ no kinya hone. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, weta Jesũ no kinya arĩkũnengera anja, no kinya arĩkũnengera anja.
Nataka kusema ukimwita Yesu lazima atakupea jawabu, lazima atakujawabu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani arogocwo.
Bartimayo agĩta Jesũ akĩnengerwo anja.
Bartimayo akamwita Yesu akapatiwa jawabu.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩgocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũtumia, weta Jesũ nĩũkũnengerwo anja ya bamĩrĩ yaku, Ya mwana waku, ya wĩra waku, nĩ ũkũnengerwo kĩrĩa wendaga.
We mama, ukimwita Yesu utapatiwa jawabu ya familia Ya mtoto wako, ya kazi yako, utapatiwa na unachohitaji.
Bata nĩ gwĩtĩkĩra gwĩta Jesũ.
Ni kumwita Yesu.
Wameta andũ makanogio nĩwe, no nĩ kũrĩ na ũrĩa wamwĩta ndangĩnogio nĩwe.
Ukimwita binadamu amechoshwa na wewe, lakini kuna mmoja ukimwita hawajichoshwa na wewe.
Ũyũ nĩwe Jesũ.
Jesus.
Ndĩranĩrĩra ngaiga ũyũ nĩwe Jesũ.
Nataka kusema na ni Yesu.
Mathayo 17, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, 16, atĩ Jesũ akĩũria rĩ, maugaga niĩ ndĩ ũ?
Mathayo 17 inasema ya kwamba 16, Yesu akauliza, wanasema ni mimi ni nani?
Aingĩ makiuga maugaga wĩ mũnabii, angĩ makaiga atĩ wĩ Elija, angĩ makaiga ona atĩ wĩ Musa, angĩ makaiga mataito nyingĩ.
Wengine wakasema, wengine wanasema ni manabii, wanasema wewe ni Elija, wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema mambo mengi.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamenya Jesũ no kinya arĩgũcenjeria mũtũrĩre.
Ukimjua Yesu lazima atakubadilisha maisha yako.
Batimayo akĩmenya Jesũ agĩcenjerio mũtũrĩre wake.
Bartimayo akamjua Yesu akabadilishiwa maisha yake.
Rĩrĩa athiaga andũ makĩmũria, ũyũ nĩwe ũrĩa tuoĩ?
Alipokuwa anaenda watu wakamuuliza,
Nake akiuga, ĩĩ niĩ.
naye akasema ni mimi.
Akĩmoranagia, ĩ hihi ũyũ nĩwe?
Hao wengine wakaulizana, wewe ni yule kweli?
Makiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ.
Naye akasema ya kwamba ni mimi, hapa sio wewe.
Akauga tiwe, akiuga nĩwe.
Wengine wanasema ni yeye.
No akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũrĩa mwatigaga mwaumĩria rũkũngũ harĩa kĩhingo-inĩ.
Akasema ya kwamba, akasema ya kwamba ni mimi. Hapa mlikuwa mnaacha amkipuki pale kwa lango, mimi ni mimi yule uliishi
Niĩ nĩ niĩ ũrĩa tũire mũnyaraire harĩa kĩhingo-inĩ.
katika ile lango.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Makĩambia kwĩrania nĩkĩ gĩatũmire moranie.
Wakaanza kuulizana, mimi ulitoka kwa ya kwamba Bartimayo alikuwa na Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrona atĩrĩrĩ, Batimayo arĩ na rũkũngũ. Mwathani arogocwo. Ahakwo ndoro maitho-inĩ, akĩrwo athiĩ agethambe.
Akapakwa matope kwa uso, akawa pia akaoge.
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Batimayo ndethambire maitho tu, arire agĩthamba nginya mwĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩthera.
Nikusema ya kwamba Bartimayo kuoga macho tu, akioga hadi mwili, huyo akakuwa msafi.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũndũ warĩ na rũkũngũ akĩhingũka, akĩona ena gĩko, agĩthamba.
Alikuwa na vumbi, akafunguka, akaona kwa uchafu, akaoga.
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wamenyana na Ngai nĩagũtheragia nginya mĩikarĩre, nginya mũtũrĩre-inĩ, nĩagũthambagia ũgatuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ.
Nataka kusema ukijua na Mungu anakusafisha hadi makao, hadi maisha yako anakusafisha, unakuwa kiumbe kingine mpya.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, wacemania na Jesũ nĩegũkũgarũrĩra mũtũrĩre waku.
Nataka kusema ukipatana na Yesu anakubadilisha maisha yako.
Aiaiaia, ndĩrauga atĩrĩrĩ, wacemania na Jesũ nĩegũgũthambia ũtuĩke mũtumia ũkĩendeka, ũtuĩke mũthuri ũkĩendeka, ũtuĩke mwanake ũkĩendeka, ũtuĩke mũirĩtu ũkĩendeka.
Haleluya. Nataka kusema ukipatana na Yesu anakusafisha. Wow. Unapendeka, unakuwa mzee, unapendeza, unakuwa kijana, unapendeza, unakuwa msichana, unapendeza.
Ũngĩokire tene ũtũkore tũtahonokete, tũti arĩa twakwendeka, tuoka kwĩ Jesũ atĩ ndeũiyũkĩte kimakoiga ĩ ndacemania na Jesũ agĩthambia wega, kĩerũha, ngĩtuĩka kĩndũ kĩega.
Ungekuja mapema kuta hatujaokoka, hatujakuwa watu wa kupendeza, lakini tukiwa kuja kwa nilikuwa nimekutana na Yesu akaniosha, nikakuwa mpya, nikakuwa kiumbe kipya.
Wacemania na Jesũ, ũcio ũngĩ wacemania na Jesũ nĩegũtua kĩũmbe kĩerũ.
Ukipatana na Yesu, ambia mwenzako, ukipatana na Yesu atakufanya kiumbe kipya.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacemania nake nĩegũtua kĩũmbe kĩerũ.
Ukipatana na Yesu anakufanya kiumbe kipya.
Rĩu nĩ ndĩrona rĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 17:16 rĩu atĩrĩrĩ, Jesũ Kristo akĩũria arutwo atĩrĩrĩ, andũ maigaga niĩ ndĩ ũ?
Mathayo 17:6. Yesu akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mimi ni nani?
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũndũ amenya Jesũ nĩagarũrũkaga.
Hawakuwa wanajua Yesu hubadilika.
Jesũ agĩcoka akĩũria, niĩ ndĩ ũ?
Yesu akauliza mimi ni nani?
Maraiga niĩ ndĩ ũ?
Wanasema mimi ni nani?
Angĩ makiuga marĩtwa maingĩ.
Wengine wakasema majina mingi, lakini Yesu akauliza, sitaki kusikia wao wenye wanasema mimi ni nani, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani?
Rĩu Jesũ akĩũria, ndirenda kũigua ũrĩa niĩ ndĩ ũ? We inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Itũũra-inĩ rĩrĩ twanaigua kaingĩ tũkiuga Jesũ nũ?
Katika hili jiji mmeishi kusikia tukisema Yesu ni nani, na Yesu atakuuliza wewe unasema yeye ni nani?
Rĩu Jesũ nĩagoka nĩagakũria, we ugaga nĩ ũ? Akĩũria ũguo, mũndũ ũmwe gatagatĩ kao akiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe Jesũ mwana wa Ngai.
Akauliza hivi katikati ya mtu mmoja akasema ya kwamba wewe ndiye Yesu mwana wa Mungu.
Kiugo kĩngĩ kĩrauga, Jesũ akĩmwĩra, Simon Peter, wewe mũrathime nĩ ũndũ wa kũmenya, noguo wahotithio kũmenya, no na ti hinya waku.
Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia Simon Peter, wewe ni mbarikiwa kwa sababu ya kujua na umejua na si nguvu yako.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Wamenya Jesũ nĩegũgũthondeka, agũthondeke na agũcenjerie mũtũrĩre, akorwo na gĩikaro thĩinĩ waku.
Umejua Yesu atakubadilisha, atakubadilisha, atakubadilisha maisha, utakuwa hadi makao ndani yako.
Maandĩko marauga thutha wa Simon Peter kũmenya Jesũ, Jesũ akiuga, nĩngũthondeka kanitha igũrũ rĩa ihiga rĩaku, na nginya hingo cia Ngoma itikamĩtoria.
Maandiko yanasema baada ya Simon Peter kujua Yesu, Yesu akasema nitajenga juu yako Na ndio wakati hakuna itashindwa.
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wamenya Jesũ ona hingo cia ngoma itingĩgũtoria.
Na nitasema kwamba ukimjua Yesu hata macho haitaweza kukushinda.
Woka kwĩ Jesũ ona mĩrimũ ya caitani ndĩngĩgũtoria.
Ukikuja kwa Yesu hata magonjwa haya shetani haitakushinda.
Yesu araiga nĩndakũnengera cabi cia kũhinga kĩrĩa wahinga gũkũ thĩ ona matu-inĩ nĩkĩrĩhingagwo.
Yesu anasema nakupea ufunguo ya kufunga ile utafunga hapa duniani na hata mbinguni itafungwa.
Nĩndakũnengera cabi ya kũhingũra indo gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ nĩikahingũrwo.
Nimekufungua kufungua hapa duniani na hata mbinguni itafunguliwa.
Cabi ndiranengerwo mũndũ o ũguo, cabi iranengerwo mũndũ woire na Ngai, cabi iranengerwo mũndũ woire na Ngai.
Funguo ipatiwi mtu hivi hivi tu. Hata kuna mtu anajuana na Mungu.
Wenda gũtoria mũtũrĩre-inĩ, wenda cabi ya biacara, na wende biacara yaku ĩthereme.
Ukitaka kushinda katika maisha, ukitaka ufunguo ya biashara, ukitaka biashara yako ikuwe kubwa,
Biacara ndĩratherema nĩ ũndũ wa gũthiaga buere.
biashara si ile kwa sababu ya kwenda huko,
Biacara ĩkũgacĩra nĩ ũndũ waku kũmenyana na Jesũ.
biashara itakuwa mzuri kwa sababu ya kujuana na Yesu.
Wenda gũtherema, arogi tio mangĩtũma ũthereme.
Nataka kuwa kubwa, watu sio waweza kuwe.
Ainuliwe Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja kwake Yesu uone maisha yako ikibadilishwa.
Ũka kwa Yesu wone mũtũrĩre waku ũgĩcenjio.
Kwa kanitha gũtirĩ ũbaguzi.
Kanisa kuna ubaguzi.
Ũkĩrora nĩ ũkuona kwĩna ciana, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na anake, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na airĩtu, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na athuri, nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na atumia.
Ukiangalia kuna watoto, kuna vijana, hata kuna wasichana, kuna vijana, kuna wamama.
No wathiĩ kũu raha-inĩ cia bũrũri-rĩ, kũu gũthimagĩrwo nginya mĩaka.
Lakini ukienda kwa raha huko unapimwa hadi miaka, unapimwa miaka 18.
Ũkerwo miaka 18, ũka kwĩ Jesũ agũcenjerie mũtũrĩre waku.
Kuja kwa Yesu akubadilishie maisha yako.
Mwanake wanakirio ta ũrĩa Batimayo akiririo, ũtũire ugaga nĩ ũkũhonoka,
Kijana umekunyamazishwa kama Bartimayo alivyonyamazishwa, au huko uko kuokoka, watu wanakunyamazisha.
andũ magagũkiria. Ũka kwĩ Ngai na nĩ ũkuona wanĩrĩra ũmwĩte nĩegũgũcenjeria mũtũrĩre.
Ukuja kwa Mungu na utaona ukisema na sauti kubwa atakubadilishia maisha.
Mũirĩtu wanagiĩka, ũkera airĩtu arĩa angĩ nĩ ũkũhonoka, magagũkiria.
Wewe kijana, msichana, ukiambia watu wengine utaokoka, wanakunyamazisha.
No kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kwanĩrĩra uge mũtũrĩre wakwa ngũnengera Jesũ na ndamwĩta nĩekũnjenjeria.
Au unastahili kufanya, unasema ya kwamba maisha yangu nitampatia Yesu na nikimuita atanibadilishia.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩiga nĩũhonokete.
Sijui kama umeokoka.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩkĩ kĩu wĩra-inĩ?
Nini imekosa katika maisha?
Maandĩko maraiga ĩta Jesũ.
Maandiko yanasema ambia Yesu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ti kwĩra andũ a thĩ, andũ a thĩ ũrĩa meraga
Acha kuambia binadamu, watu wa dunia ukiwaambia watakusaidia kwa muda, watachoshwa na wewe, lakini ukikuja kwa Mungu atakubadilishia maisha yako.
magũteithia ihinda inini macoke manogio nĩwe. No woka kwĩ Ngai agũcenjerie mũtũrĩre waku. Niĩ nĩ ngũhoya mũno itũũra-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ njiguĩte nĩ kũingĩrĩte ũici.
Ninaomba sana katika hili jiji, maana kumeingia katika wizi.
Anake ũkai kwĩ Jesũ hatanakinya andũ caitani gũkumania.
Vijana kujeni kwa Yesu. Kabla shetani akutoe.
Andũ marathiĩ, andũ marathiĩ makaiya indo iria itarĩ ciao, anake mathũkĩte.
Watu wanaenda wanaiba vitu visio vya wameharibika vijana, lakini tumepewa wakati kupitia nguvu za Mungu akubadilishia maisha.
No nĩ tũkũheaga kanya kũgerera hinya wa Ngai agũcenjeria mũtũrĩre, ũtige gwĩtwo mũici, wĩtwo mũhonoki.
Au usitwa mwizi, au itwa mbarikiwa.
Ainuliwe Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ tũĩ wĩra wa caitani nĩ kũiya na kwananga na kũũraga.
Kuna kazi ya shetani ni kuua na kuiba.
Ndũkanaiyo nĩ caitani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ningependa kuwabariki sana na kusema kwamba Mungu awabariki na watende mema.
Nĩngwenda kuga Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega.
Niweze kumrudisha kwa wasinia kiongozi wetu Reverend Godfrey katika jina la Yesu.
Nĩngwenda gũcokia kũrĩ senior mũtongoria witũ Reverend Godfrey thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Amen.